Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku njema inayopendeza Bwana ametupa. Na katika tafakari yetu ya siku ya leo, tunao tafakari katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 50 na mstari ule ni wa 20. Nitaanza kusoma katika mstari wa 19. Mstari wa 19 ama nitaanzia 18 kuleta maana, tutaenda kidogo kidogo. Basi Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tena mimi nitawaadhibu mfalme wa Babeli na nchi yake, kama nilivyomwadhibu mfalme wa Ashuru. Mungu anazungumza habari ya adhabu kwa mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli ni nani? Ni yule aliyewashikilia wana wa Israeli kuwaweka utumwani, kwa maana wakatumikia miungu yake, akawafanya, akawalazimisha kufanya yale ambayo ni ya nchi hiyo ambaye haikuwa desturi ya Israel. Kumbuka Israel walizaliwa wakiwa wamebeba, walikuwa katika muundo wa kimungu. Yaani nikisema taifa lile, lakini watu walizaliwa walikuwa wanaabudu miungu. Lakini kutoka katika hao lile agano Mungu aliingia na Ibrahim, ndiposa walivyokuja kuanza kuzaliwa, kizazi kikasimama kwamba yani kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Unajua Mungu ameachilia upendo wake bure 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 bure. Yani we can see the love of God kwa namna ambayo ni ya tofauti sana, kiasi ambacho mwanadamu leo unahitaji kuelewa tu ni jinsi gani Mungu anatupenda. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo taifa lile, watu, niseme watu walikuwa wamepotea. Ibrahim mwenyewe alikuwa anaabudu miungu ya baba zake, lakini Mungu angalia, akamfuata, akamtoa huko, akamwambia njoo, toka huko, mimi nitakubariki. Sasa ukisikia mtu anakuja kukuongoza sala ya toba, anasema na wewe habari ya wokovu, ni sawasawa na jinsi Mungu alivyomfuata Ibrahim na kumwambia toka huko. Sasa how does it sound? Kwamba kwa Ibrahimu inaonekana ilikuwa ni sawa Mungu amwambie toka, lakini kwetu sisi sio sawa Mungu kutuambia tutoke huko. Na Biblia imeshatuambia tokeni kati yao, msiguse kitu chochote chao, na ndipo mimi nitakuwa baba yenu, nitakuwa Mungu wenu, na nyinyi mtakuwa kwangu watoto. Hivi vitu tunasoma katika Agano la Kale, lakini ndivyo vinavyotenda kazi hata katika Agano Jipya kwetu sisi sasa hivi. Leo mtu akiambiwa habari ya wokovu anasema ni dini mpya. Na ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Ibrahim, ungesema ni dini mpya. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa wakati wa Gideoni. Gideoni, kumbuka, aliambiwa na Mungu, na nenda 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 kabomoe ile madhabahu ya miungu kule. Baba yake alikuwa kuhani, walikuwa wanaabudu miungu. Wote hao walikuwa wanaabudu miungu. Gideoni ni wakati ambapo Israeli wamemwacha Mungu, kipindi cha Waamuzi. Lakini tukimwangalia Ibrahimu, ilikuwa ni kutoka kwenye kipindi kile cha uovu baada ya anguko la Adamu. Hata gharika ilipowachukua watu wakabaki, bado waliendelea kuabudu miungu. Lakini tunamwona Ibrahimu alifuatwa na Mungu, akaambiwa toka huko njoo na mimi nitakubariki. No efforts. Unaelewa maana yangu? Hakuna jitihada za Ibrahim zilitumika kwa Ibrahim kufika mahali alikofika. Jitihada aliyotumia ni moja tu, kutii sauti ya Mungu, ambacho leo imekuwa ni ngumu. Na pointi hiyo mtu asipoweza kuisimamia na kuifanyia kazi, hawezi kula mema ya nchi, kwa sababu anasema kwenye Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 19 ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kubali na kutii. That's our task. Lakini leo watu wameenda wakachukua na vitu vya ziada, wakaona Mungu kiziwi hasikii, Mungu kipofu haoni, Mungu kilema hatendi, Mungu hana akili, ni punguani. Kwa hiyo haelewi anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo watu wameenda kutafuta vitu vyao wenyewe.
ndani ya kanisa na kuviweka viweze kusimama kama Mungu. Hakuna mbadala, hakuna mbadala. Hapa anasimama anasema, mimi hapa nitamwadhibu mfalme wa Babeli na nchi yake, kwa maana yake ufalme wake, kama nilivyomwadhibu mfalme wa Ashuru. Sasa hii inatosha kabisa kuelewa kabisa kwamba no matter how the devil will do, no matter how he will squeeze you, no matter how atakuendesha, no matter how, lakini bado atakusimamia. Bwana atakusimamisha ukikubali na kutii. Mstari wa 19 anasema, nami nitamleta Israeli tena malishoni kwake. Aha, nikikubali na kutii, vita inabaki yake, sio ya kwangu tena. Nasema kisasi ni cha kwangu. Mimi nikisha kubali na kutii, yeye atanichukua sasa anipeleke kwenye malisho yake, sio mimi nitaenda kuyatafuta. Kumbuka alisema katika Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza, jamani, kwamba utakaposikia sauti yangu tena ukaifuata kwa bidii. Wewe bidii unayotakiwa kuifanya ni kulishika, kusikia, kushika, kutenda maagizo yake. Akasema nitakubariki uingiapo utokapo, tena nitaamuru baraka zikufuatilie. Jamani, hivi jamani, mimi nafika mahali simuelewi Mungu, kwamba nasema yeye ataamuru baraka zinifuate mimi. So baraka zina masikio, zinamsikia akisema. Kama baraka zina masikio zinamsikia akisema, kwa nini mimi sina masikio ya kumsikia akisema? Unasikia lakini usikii, unaona lakini huoni. Anasema mimi hapa nitakushika mkono we, nitakuchukua, nitakuleta malishoni kwako. Anakupeleka wapi? Anakupeleka kwenye destiny yako, njia ulioiacha ukaenda kombo, ukaanza kustruggle huko, ukaingia kwenye mikono ya mfalme wa Babeli, ndipo atakutoa kwenye mikono huu kwa mkono wake ulio hodari. Anasema kwenye Isaya 66 mstari wa 2b kwamba mkono wangu sio mfupi hata unashindwa kuokoa. Jamani, mkono wa Mungu ni mrefu. Uko miisho gani ya dunia mkono wake unafika? Utasema uko wapi? Mkono wake unafika. Utasema uko kichochoroni, mkono wake utafika. Unasema uko kwenye slums, mkono wake unafika. Hata ukisema uko juu, bado mkono wake utafika. Lusiferi alisema nitapanda juu ya vilima, nitapanda juu ya nyota zote, nifike pale mahali anapokaa huyu mkuu. Lakini akashushwa hadi chini. Kwa hiyo mkono wake unafika kila mahali, hakuna mahali haufiki. Hapo unafika mpaka anaweza akakushika akakupeleka kwenye malisho yako, malisho yako, malisho yako, malishoni kwako, mahali ambapo ulitakiwa kula, kwa maana Mungu aliandaa destiny yako before you were born. Stop struggling. Allow him to put you there at the right place, right position, for your benefits, for the betterment of your future, na kwa ajili ya utukufu wake. Atakuchukua akuweke hapo, and you'll be no struggle no more. Hakuna tena kushindana. Anasema naye atalisha juu ya Karmeli na Bashani, na nafsi yake itashiba juu ya milima ya Efraimu na katika Gilead. Utashiba, utakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Mema ya nchi maanake ni nini? Mema ya nchi maanake ni kwamba ataamuru kwa wale waliokusanya vikukufikie wewe. Mimi sijui kama tunamuelewa Mungu. We need to know God katika viashirio vyake vyote vyote, ndio usiweze kubeba kiambatanisho hata kimoja in the name of mbadala. Mungu anaweza na hakuna kisichowezekana kwake. Tatizo liko kwetu. Mstari wa 20 anasema, katika siku hizo na wakati huu, asema Bwana, uovu wa Israeli utafutwa. Ala, ukikubali na kutii, ukakaa kwenye maagizo yake, anafuta makosa yako. Tena sio kwamba anafuta tu, anafuta na kusahau. Anasema wala uovu hapana, Hakutakuwa na alama inayoonyesha uovu wako kamwe. We kwa nini bado unaendelea kufikiria ile dhambi ulifanya mwaka juzi ukatubu, bado naanza kuwaza sahi? Kwa nini unawaza? Shetani asikuhubirie, he's a liar. Asikuhubirie. Mungu anasamehe na anasema hapata kuwa na uovu ndani yako. Kwa maanake uovu huo utakapofutwa hautaonekana tena. Anasema wala uovu hapana, na dhambi za Yuda zitafutwa wala hazitaonekana. Maana nitawasamehe wale ni waachao kuwa mabaki. Hata leo bado wewe ni mabaki. Hata leo bado mimi ni mabaki. Why? Kuna watu walivunwa jana, kuna watu walivunwa usiku, kuna watu wamevunwa asubuhi ya leo, lakini mimi na wewe bado tunapumua. Sisi ni mabaki. Na anasema atasamehe dhambi zetu zote, zitafutwa, hazitaonekana tena. Mimi ambaye niliyepewa nafasi ya kuishi leo, neno hili ni la kwako, neno hili ni la kwangu. Tulichukue tukalitendee kazi ili tuweze kuishi. Sisi ni mabaki. Kila siku unapoamka na kuiona siku, wewe ni mabaki. Maana kuna waliovunwa jana yake na usiku pia, na dakika moja kabla ya kwako wewe kuwaza hilo pia. Lakini mimi ni mabaki. Kama mimi ni mabaki, napaswa kufanya nini? Amesema hayo kwa ajili yangu, mimi napaswa kufanya nini? Kwa hiyo mimi napaswa kukubali na kutii ili niweze kula mema ya nchi. Hili ni neno ambalo Bwana anatakiwa, tunatakiwa kutembea nalo siku ya leo. Wacha ufalme wake ukaonekane na kudhihirika kwetu katika siku ya leo. Na kama tuliishi kwa makosa, tukawaza yale tuliyokwisha kuyasamehewa, basi mwambie Bwana akusamehe kwa mawazo mabaya na potofu ambazo zimeenda kutengeneza hofu ndani yako na kutokuamini, hata ukashindwa kukubali yale yaliyowekwa mbele yako, hata kutii, ndipo uweze kula mema ya nchi. Sasa Bwana aturehemu, atusamehe kwa maombi haya, ili kutoka hapa tuweze kuyaona mapenzi yake yaliyo mema juu ya maisha yetu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umetupa neno la kutafakari siku nzima, ukuu wako na uweza wako juu ya maisha yetu. Zaidi ya yote, upendo wako unaosamehe, unaorehemu, unaotusimamisha tena. Tunakuja mbele zako kwa neno ambalo Bwana umeleta kwetu. Tazama, kila mmoja ameweza kulisikia, nasi tuko na kusihi kwa rehema zako. Tumegafilika sana kwa kuyawaza yale ambayo tulikwisha kuyatubu, tukayafanya yakawa tena sehemu ya maisha yetu, wakati yalikuwa yameshaondoka kwetu, na sisi wenyewe tukayabeba matakataka hayo kwenye mapipa ambayo yalitupwa, tukayarudisha tena. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba ukatusamee na kila uovu unaoonekana ndani yangu kupitia mawazo, kupitia maneno, kupitia matendo. Ukiri wowote ambao umetoka kwenye kinywa changu, ukakiri maovu, hata niweze kuingizwa kwenye uangamivu kwa ukiri huo. Leo hii Bwana, naomba unisamee, nami natubu dhambi hiyo. Naomba msamaha wako, naomba ungamo hili likafungue milango yako na kuniingiza katika kuyaona mema yako na kuyaishi na kuyala. Nakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Baba, neema yako itoshe kwetu unapotutakasa kwa damu yako takatifu, ili tukakae katika makao mapya yaliyobeba mambo mapya. Ni katika jina lako Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako na tuseme amen. Mungu atubariki katika siku ya leo.